Naitwa Goza Chuma, ni msemaji wa michuano ya Sprite Bball Kings 2019. Noma kweli. Timu nne tumeshazipata jana kama ambavyo watu wanajua. Mchenga tena aliweza kupata score nyingi zaidi 114, kampiga mtu kwa 92. Bingwa mtetezi kaanza vizuri na ilikuwa ni gemu yake ya kwanza. Lakini kuna timu Dream Chaser nao wamefanikisha kupita, nao wamempiga mtu 109. Ukitaka kujua michezo imekuwa watu wamekuwa serious zaidi. Wamempiga mtu 109 Dream Chaser, lakini baadaye Tamaduni walikuwa watu sita, lakini wakaweza kushinda kwa margin nzuri tu ya 85. Hii ni kutokana tu na mambo ya hapa na pale, lakini unaonekana ni jinsi gani watu walivyojipanga. Watu sita wameweza kupata ushindi. Lakini na mwisho ni Water Institute. Hii ndio surprise package naweza kusema. Unajua kwenye michuano kuna wakati mwingine wanatokeaga underground from nowhere ambao hamuelewi. Water Institute ni timu ambayo haijaundwa na wachezaji wanaocheza ligi, ni watoto wa chuo tu, au naweza kusema ni wanafunzi tu ambao wameamua kujiunda na kutengeneza. Msimu uliopita walitoka hatua za mwanzo, lakini msimu huu wamegangamara, wameweza kucheza na watu ambao sita wanatoka RBA, lakini wamekuja kuibuka kidedea kwa margin ndogo tu. Sasa unaweza ukajua ni jinsi gani watu ambao wamejiandaa. Mtu yupo pamoja na kwamba yupo RBA kashindwa kufurukuta mbele ya watu ambao wanacheza tu mtaani, mashuleni, mazoezi na nini. Kwa hiyo wale wakapania, baada ya kuona kwamba kumbe tunaweza msimu uliopita, safari hii wamepania kuipata milioni 10. Ukonga Hitman na JK Ballers. Ukonga wameweza kufanikisha, wamepita, wameshinda. Lakini tukiangalia kilichowafunga JK Ballers ni uzoefu. Ukonga Hitman ni timu ambayo inaundwa na wachezaji sita wanaocheza RBA, wakati JK Ballers haina hata mchezaji mmoja ambaye anacheza RBA, ni wachezaji ambao wanatoka academy. Kwa hiyo uzoefu umeweza kuamua matokeo kati ya Ukonga Hitman na JK Ballers. Lakini ukiangalia Ukonga Hitman pamoja na kuamuliwa matokeo na uzoefu wao, ila wamejipanga. Kwa hiyo naona kabisa hatua inayofuata ya robo finali, kuna timu zinaenda kukutana, utafikiri finali. Yaani robo finali itakuwa finali. Sipati picha nusu finali itakuwaje, lakini naiona robo finali kwa timu zilizopita jana na Ukonga leo jinsi walichokionyesha, na tunaangalia kama sasa hivi game ambayo inaendelea KG Dallas na Wagalatia, unaona ni game ambayo 50-50, watu wamekwisha tazama matokeo ya mechi za jana na ya mapema leo. Kwa hiyo kila mtu anaamua kukazana sasa, tupite. Kwa hiyo unakuta watu sasa baada ya kuona matokeo ya jana, unaona hapa sasa hakuna namna nyingine yoyote, inabidi tu tukaze msuli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.